Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena, wana Padre Pio. Tunasema ni asante kwa kila mmoja wetu. Ni asante kwa umoja na kwa mambo mengi ambayo Mungu anatenda katika maisha yetu ya kila siku. Tuzidi kumtumainia Mungu, tuzidi kumsadiki Mungu. Mungu mwenyewe atatenda na kutenda kwa kiwango kikubwa sana. Tunaenda kupata somo kutoka kitabu cha Kutoka sura ni ya 2 mstari wa 1 hadi wa 10. Kulikuwa na mtu mmoja wa ukoo wa Walawi aliyemwoa mwanamke mmoja ambaye pia alikuwa wa ukoo wa Walawi. Basi mama huyu akapata mimba, akajifungua mtoto wa kiume. Alipoona kwamba mtoto huyo mchanga alikuwa mzuri, akamficha kwa muda wa miezi 3. Lakini kwa vile hakuweza kumficha zaidi ya muda huo, alitengeneza namna ya kikapu cha mafunjo, akakipaka namna ya lami, akamtia huyo mtoto ndani. Kisha akakiweka kikapu kando ya mto Nili kwenye majani. Dada yake huyo mtoto akajificha karibu na mahali hapo ili aone yatakayompata nduguye. Basi binti yake Farao akashuka mtoni kuoga, na watumwa wake wa kike wakawa wanatembea tembea kando kando ya mto. Binti Farao akakiona kile kikapu katika majani, akamtuma mjakazi wake akichukue. Alipokifungua, alimwona yule mtoto mchanga analia. Basi akamwonea huruma, akasema, huyu ni mmojawapo wa watoto wa Waebrania. Papo hapo dada yake yule mtoto akajitokeza, akamwambia binti Farao, je, niende nikakutafutie yaya miongoni mwa wanawake Waebrania akulelee mtoto huyu? Binti Farao akamwambia, naam, nenda. Basi huyo msichana akaenda, akamwita mama yake huyo mtoto. Binti Farao akamwambia huyo mama, mtunze mtoto huyu, umlee kwa niaba yangu, nami nitakulipa mshahara wako. Basi huyo mama akamchukua mtoto akamlea. Mtoto alipokuwa mkubwa kiasi, mama yake akampeleka kwa binti Farao, naye akamchukua na kumfanya mwanawe. Binti Farao akasema, nimemtoa majini. Kwa hiyo akampa mtoto huyo jina Mose. Neno la Mungu. Mtunze mtoto huyu, umlee kwa niaba yangu, nami nitakulipa mshahara wako. Mtunze mtoto huyu, umlee kwa niaba yangu, nami nitakulipa mshahara wako. Tumsifu Yesu Kristo.
Tumsifu Yesu tena, wana Padre Pio. Mungu ako na kusudi na maisha ya kila mmoja wetu, na mimi na wewe tumebeba kusudi la Mungu, a divine purpose. Tumebeba kusudi la Mungu. Na kusudi la Mungu katika mikono ya kila mmoja wetu lazima litimie. Hakuna mtu ambaye anaweza akabadilisha au akazuia kusudi la Mungu likatimie. Hakuna mtu wa kuzuia. Hakuna mazingira ya kuzuia. Kuna huduma fulani Mungu ameweka katika mikononi mwako. Kuna huduma fulani ambayo Mungu ameiweka katika mikono yako. Lazima itimie. Hata tuwe na mazingira magumu namna gani, hata tuwe na mazingira mabaya namna gani, kile ambacho Mungu ameweka katika mkononi mwako kinaenda kutimia. Ndio nimesema kila mmoja wetu tuko na a divine purpose katika mikono yetu, ambayo lazima itimie, ambayo lazima itimie. A divine purpose. Mwanadamu hawezi kuzuia. Aina yote ya mazingira haiwezi kuzuia. Mungu ako na mpango na wewe. Kwa hivyo tusiogope. Watu watainuka, mazingira itainuka, uongozi utainuka kujaribu kupinga na kuzuia yale ambayo Mungu amekupangia, lakini hawataweza. Hawataweza. Tumsifu Yesu Kristo. Hawataweza. Wewe endelea kumtumainia Mwenyezi Mungu na endelea kuendelea mbele na kubeba kile ambacho Mungu ameweka katika mkono mwako na kuwa tayari Mungu akutumie jinsi anavyotaka. Mungu akutumie jinsi anavyotaka yeye mwenyewe. Ndio maana ya mada leo. Mtunze mtoto huyu, umlee kwa niaba yangu, nami nitakulipa mshahara wako. Unalipwa kwa kumlea mtoto wako. Unalipwa kwa kumlea mtoto wako. Unalipwa. Huyo ni Mungu, kwa sababu huyu mtoto ako na huduma ambayo inatakana aitekeleze. Hajazaliwa tu bure bure. Mimi na wewe hatujazaliwa tu bure bure. Kuna kazi Mungu anataka tumfanyie. Kuna kazi Mungu anataka tumfanyie. Kuna kazi Mungu anataka tumfanyie. Kwa hivyo tusiogope. Hata unapoona mambo inakukujia mengi, lazima utatekeleza, utatimiza aliyokusudia Mungu katika maisha yako. Lazima utatekeleza aliyokusudia Mungu katika maisha yako. Tumsifu Yesu Kristo. Kwenye somo letu la leo, ili somo linafika wakati Waisraeli walikuwa wananyanyaswa na wanashambuliwa na Wamisri, Farao na Wamisri, ili wasiongezeke. Ili wasifanye nini? Wasiongezeke. Ndio wakati huyu mtoto anazaliwa.
Wamisri walikuwa wanazuia Waisraeli wasifanye nini? Wasiongezeke. Hata amri ilikuwa imetolewa kwamba akizaliwa mtoto mvulana wa Waibrania auawe. Hiyo ndio amri ambayo ilikuwa imetoka. Kwa hivyo huyu mtoto alizaliwa wakati mazingira sio mazuri, lakini Mungu ako na mpango na yeye, amebeba kusudi lake Mwenyezi Mungu katika mikono yake. Amebeba kusudi la Mungu katika mikono yake. Kuna vile Mungu ametaka azaliwe ili amtumie. Ndio maana nimesema kila mmoja wetu tumezaliwa na kusudi fulani. Kila mmoja wetu tumezaliwa na kusudi fulani, lazima itimie. Hata watu wainuke, hata watu wafanye nini, lazima kusudi la Mungu litimie katika maisha yako. Mungu hajakuumba bure. Kwa hivyo huyu mtoto alizaliwa katika mazingira ambayo haimtaki, lakini bado aliishi. Huyo ni Mungu. Alipozaliwa mama yake alikuwa anamficha, lakini alipofika miezi 3 ikawa ngumu. Akaona hapa sitaweza kuendelea kufanya nini? Kumficha. Alitengeneza namna ya kikapu cha mafunjo, akakipaka namna ya lami, akamtia huyo mtoto ndani, kisha akakiweka kikapu kando ya mto Nili kwenye majani. Fikiria tu kikapu hicho umeweka kando ya mto Nili. Usalama wa mtoto kama sio Mungu, usalama uko wapi? Kama sio kwamba amebeba divine purpose, ako na kusudi la Mungu. Usalama wa mtoto uko wapi? Mawimbi ya maji inaweza ingia hapo ndani, maji inyonge mtoto. Nyoka inaweza ingia hapo ndani, iume mtoto. Maji inaweza piga mawimbi, ibebe kikapu na mtoto. Mnyama wa porini anaweza tembea, ameze mtoto. Lakini haya yote hayakufanyika. Lakini haya yote hayakufanyika.
Haya yote hayakufanyika. Dada yake huyo mtoto akajificha karibu na mahali hapo ili aone yatakayompata nduguye. Ukitaka kujua Mungu ako na mpango, angalia. Akiwa hapo, binti yake Farao akashuka mtoni kuoga, na watumwa wake wa kike wakawa wanatembea tembea kando kando ya mto. Binti Farao akakiona kile kikapu katika majani, akamtuma mjakazi wake akichukue. Alipokifungua alimwona yule mtoto mchanga analia, basi akamwonea huruma. Hata binti Farao kuonea mtoto huruma ni Mungu, kwa sababu angesema baba yangu Farao ameamurisha watoto vijana wavulana wa Waibrania wauawe, ndio huyu mmoja tumuue. Angefanya hivyo, lakini Mungu akaweka ndani yake moyo wa nini? Wa huruma. Hurumia huyu mtoto, kwa sababu huyu mtoto amebeba kusudi langu. Na akasema vizuri, huyu ni mmojawapo wa watoto wa Waibrania. Yaani hata ukiwa kwenye mikono za watu ambao wanakutafuta, watakuhurumia kwa sababu umebeba kusudi la Mungu. Watakuhurumia kwa sababu umebeba kusudi la nani? La Mungu. Papo hapo dada yake yule mtoto akajitokeza akamwambia binti Farao, je, niende nikutafutie yaya miongoni mwa wanawake wa Ibrania akulelee mtoto huyu? Binti Farao akamwambia, naam, nenda. Hata hakuuliza kwani wewe ni nani? Ulikuwa unafanya nini kwenye kichaka hapa karibu? Hakuuliza. Yaani Mungu anatayarisha kila kitu, anaweka kila kitu sawa kwa sababu umebeba kusudi lake. Kwa sababu umebeba kusudi lake. Kwa sababu umebeba nini? Kusudi lake. Alikubali. Huyu binti, huyu dada akaenda akaita mama yake. Akaenda akaita mama yake. Kumbuka vile, ona vile Mungu anafanya mambo. Mama yake hakumwambia, hawakujua hata binti Farao atakuja huko. Hawakujua kwamba hata akija anaweza kubali kuenda kuitiwa mwanamke wa kulea mtoto. Sasa ona, kwa sababu amebeba kusudi la Mungu. Tusicheze na wabeba kusudi la nani? La Mungu.
Mungu anawatetea. Mama yake akakuja, akaitwa, akapewa mtoto na atalipwa. Mbona chochote kibaya hakikufanyika juu ya Mose? Kwa sababu alikuwa amebeba kusudi la Mungu, na pia kwa sababu Mungu alikuwa anamwandaa kwa kazi kubwa. Kwa sababu baadaye atakuwa anamwendea hata Farao. Nini ilifanyika mtoto alipokuwa mkubwa kiasi? Mama yake akampeleka kwa binti Farao, naye akamchukua na kumfanya mwanawe. Akaanza kukua akiwa katika nyumba ya Farao. Anayatazama mazingira, anaona chenye wanafanyia Waisraeli, anaona kila kitu akiwa katika hiyo nyumba. Anaona kila kitu akiwa katika hiyo nyumba. Ona jinsi Mungu amemleta kwa nyumba ya watu ambao atapambana nao. Asome mazingira yao, ajue wanaweka wapi silaha, ajue wanafanya nini. Mungu amemfikisha katika hiyo nyumba. Tumsifu Yesu Kristo. Baadaye hata binti Farao akampa jina la nini? Mose. Mose angefika katika hiyo nyumba ya Farao kama sio Mungu. Ni Mungu alimwezesha. Ni Mungu alimrahisishia. Alifungua njia mpaka akafika hapo. Kwa hivyo mimi na wewe tumebeba kusudi la Mungu. Watu, mazingira, mamlaka haitazuia chochote ambacho Mungu ameweka ndani yako kufanyika. Lazima kitatimia. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo, Mungu mimi nakushukuru kwa wakati huu na kwa yote ambayo umetenda na unaendelea kutenda katika maisha yetu. Kwa njia ya kipekee, naomba ukaachilie Roho wako Mtakatifu juu yetu, maana tumebeba kusudi lako. Aina yote ya mazingira, aina yote ya mamlaka, aina yote ya watu, hali zote za kimaisha zisije zikazuia kusudi la Mungu kutimia, kutendeka katika mikono yetu. Wewe ni Mungu, tunakutumainia wewe. Kusudi la kutangaza Injili, kusudi la kuleta watu wengi kwake Mwenyezi Mungu, kusudi la kuunganisha familia zetu lisije likapotea katika mikononi mwetu, lazima litimie. Tunapobeba kusudi lako katika mikononi mwetu, naomba Mungu katulinde mwili na roho, katulinde mwili na roho, na ukatukinge na mabaya yote ya shetani. Katukinge na mabaya yote ya shetani, katufungulie tu njia, ili yote ambayo tunaomba kutoka kwako kwa imani tuweze kupata kweli. Damu takatifu Yesu Kristo iendelee kunena mema juu ya maisha yetu, jinsi ulivyomlinda Mose mpaka akakutumikia, ukamlinda kwa mazingira hatarishi, ukamlinda dhidi ya kina Farao na Wamisri.
Tulinde nasi pia tuwe salama. Tulinde nasi pia tuwe vizuri, ili kusudi lako likatimie katika mkononi mwetu. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Nashukuru na Padre Pio kwa maombezi yake. Padre Pio, endelea tu kutuombea, tuombee ulinzi, tuombee ulinzi kwa kusudi la Mungu katika maisha yetu. Mama Bikira Maria, zidi kutuombea. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Ni Father Aga, mubarikiwe sana.